Wapi shangwe na mkono yake nisikie? Watu ya South Mugirango oye! Sasa mjumbe alikuwa anamalizia, tunaenda kwa sababu amefika rasmi. Mheshimiwa Bwire.
Eti tuendelee ama tusiendelee? Mugirango hoye! Mugirango hoye! Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea na maneno yetu. Mmefurahi kumwona naibu wa rais? Hebu nione salamu ya Kithure Kindiki. Mheshimiwa naibu wa rais, watu hao walikuwa wamekusubiri sana. Lakini kwa heshima yenyu wacha niongee jambo langu la mwisho. Nilikuwa ninawaelezea wakati Yesu alikuwa anahukumiwa aliletewa pamoja na Baraba. Hapa Kenya nyinyi mnajua watu ambao wana sifa za Baraba, watu ambao wanalia wanasema Kenya igawanywe kwa misingi ya kikabila, watu ambao wanapinga SHA, watu ambao wanapinga maendeleo ya manyumba na barabara. Lakini kuna mtu ambaye mtoto wetu ambaye anashikanisha Kenya yote nzima, ambaye anaitwa Daktari William Samoei Ruto. Kwani nyinyi watu wa Kisii mnamtaka yule ambaye ana sifa za Baraba ama mnataka yule anataka kuunganisha watu? Sijasikia bwana, watu wa Kisii, kwani mnaogopa? Mnataka Baraba kama Wayahudi ama mnataka yule wa kuunganisha watu? Mnataka wa kuunganisha watu? Na mimi mwisho kabisa, mimi sijui watu wanachagua viongozi kiasi wakati gani, lakini mimi niwaulize tu nyinyi watu wa Kisii, na mimi nasema kama mtoto wenyu bila ubaya, kama urais unachaguliwa kwa sababu ya usomi, huyu Profesa Kithure Kindiki na yule mtu wa shareholders ni nani amesoma? Mbona mnakaa kama mnaogopa nyinyi? Kama urais unachaguliwa kwa sababu ya kisomo, kati ya huyu Kithure Kindiki na yule mtu wa shares nani amesoma? Kati ya William Ruto na yule mtu wa shares nani amesoma? Kama uchaguzi urais unachaguliwa kwa sababu ya mtu kumcha Mungu, kati ya Kithure Kindiki na wale watu wa shares nani wanamcha Mungu? Ni nani wanamcha Mungu? Kati ya yule mtu wa shares na William Ruto nani anamcha Mungu? Ni Ruto. Bas, mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati Yesu mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Yesu alivyoponya mponyaji mtu wa kipofu mmoja alimuuliza maneno haya. Niendelee ama nisiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Namaliza hivi nikisema hivi. Wakati Yesu aliponya kipofu, yule kipofu alipatwa na Wafarisayo. Wakamuuliza, wewe Mfarisayo, si umeponywa na yule mtu wa yule seremala, yule mwenye dhambi? Lakini yeye alisema maneno haya, kama ni mwenye dhambi mimi sitaki kujua. Kile ambacho ninajua nilikuwa kipofu, sasa mimi ninaona. Si ndio? Na mimi watu wanasema maneno mengi kuhusu William Ruto. Watu wanamuita majina mingi. Wengine wanasema eti must go. Mwingine anasema eti yeye ni Zakayo. Mwingine anasema yote. Kama ni hayo majina mimi sitaki kujua. Kile ninajua ni kwamba mbolea ilikuwa inauzwa shilingi 7,500, sasa hii ni shilingi 2,500. Ni kweli ni si kweli? Ni kweli si kweli? Kile ninajua walikuwa wanasema SHA haifanyi, sasa hii SHA inafanya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kile ninajua masoko yanajengwa, mabarabara yanajengwa, manyumba yanajengwa. Huo ndio ushuhuda ninamaliza nao. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi mwisho kabisa nakuaga nabii. Na mimi nataka nitabiri leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2027. Nataka nitoe utabiri wangu hapa Mugirango. Watu wa Mugirango, nitoe ama nisitoe? Nitoe utabiri wangu ama nisitoe? Utabiri wangu ndio huu. Mwezi wa 8 mwaka 2027, Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto na naibu wake atakuwa Profesa Kithure Kindiki. Na huyu Silvanus Osoro iko siku moja atakuwa waziri na atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana. Mimi natoa mchango wangu wa shilingi 100,000 kusupport wa mama na wa vijana wa Mugirango. Asanteni sana.
Huyu muungwana anatosha, atoshi? Mumempokea yeye? Akifika kule Taita Taveta salamia Wakenya wengine. Hebu tuweke mkono yake namna hii niangalie. Sasa namleta mama kutoka Nyamira County. Wapi nyimbo yake?